Kumbuka mama yako, yeye alikuwa mmiliki wa miwani. Aliishi kwa siri hizi. Kivuli chake kipo ndani ya dunia ya giza.
Lakini siwezi kufanya hivyo peke yangu.
Utakuwa na familia yako karibu, lakini unapaswa kuamini macho yako na masikio yako.
Kulikoni? Hii sio kawaida. Miwani imenifuata yenyewe kutoka ndani. Labda kuna tatizo. Hemu ngoja nivae.
We mtoto, mbona unanifuata? Shida nini?
Sema tunaelekea sehemu moja.
Acha zako wewe. Toka kule, naona unanifuatilia mimi.
Sijui nikwambie, lakini huwezi kuniamini.
Uniambie nini? Awe mtoto ni chokola. Umekosa pa kwenda.
Hapana, mimi nipo na safari zangu.
Sawa, na iwe hivyo. Imekuwaje we mtoto? Nimekuona ukinifuatilia muda mrefu sana.
Ili kufuatilia kuokoa maisha ya huyu mtoto.
Wewe umejuaje? Wewe ni mchawi eti?
Hata kama ningekuwa mchawi, lakini uchawi wangu umeokoa maisha ya mtoto.
Unasemaje we mtoto?
Nitaeneza hofu. Nataka watu wajue kuwa Rahma ni hatari.
Lakini anasaidia. Kwa nini tusiseme ukweli?
Ni kweli anaokoa sawa, lakini ni nani atakayetupatia uhakika kwamba sio yeye anayetengeneza ajali? Ndio maana anaokoa haraka. Ni wachawi wenyewe wanatega na kutegua.
Lakini sasa hivi mnamuita mchawi. Je, hiyo ndo safari yake? Ninachomuomba asahau sifa zao na lawama zao. Yeye ni taa. Taa ibadiliki eti kwa sababu watu wanafumba macho, itaendelea kuangaza. Mnaweza kumuita mchawi, mnaweza kumuita laana, lakini ukweli hautakimbia hata siku moja. Yupo hapa kuokoa na si kuharibu.
Utakuwa hujanielewa bado. Huyo mtoto anatakiwa kufuatiliwa.
Dada, kumbe umeamka. Sauti hizo za usiku hazikupi usingizi kabisa. Nimekuletea huo uji kunywa. Sio sauti tu, nilianza kuona sura za roho. Sasa kuna mzee mmoja ananiita kwa jina langu. Jina lako? Huyo nani? Sijui, lakini ana uzito wa historia ndani yake. Tunapaswa kumfahamu. Huu ni mwanzo wa jambo kubwa, lakini hatuwezi kwenda bila baba. Je, baba atakubali?
Macho yake yanang'aa kama mwanga wa ajabu. Hata usiku utafikiri kuna taa imezimwa ndani yake. Uwezo wake wa kuona yajayo unaonekana una nguvu sana.
Ndiyo, lakini bwana, watu bado wanaogopa kuona kesho zao kupitia macho yake.
Hakuna anayetaka kuona mwisho wake. Hata wewe sidhani kama unataka kuona mwisho wako.
Natamani kuona mwisho wangu, ila nafikiria nikiona mwisho wangu itakuwaje.
Siku moja tuende kwa huyo mtoto akatutabirie mwisho wetu.
Baba, kuna mzee ananitafuta.
Mzee? Mzee huyo ni nani?
Haonekani kwa binadamu. Ni roho, anaishi kwenye kivuli. Lakini anajua kila kitu kilichotokea kwa mama.
Rahma, haya wewe umeyajuaje? Unatakiwa kuwa makini wakati mwingine. Huenda ikawa ni mitego ya wachawi.
Hapana, sio mitego ya wachawi. Mitego ya wachawi naijua.
Basi lazima tumfuate, lakini kwa tahadhari kubwa sana.
Rahma, hii miwani inatupeleka wapi? Hatujui, lakini lazima tuendelee ili tuone mwisho wake. Mabadiliko yanakuja na wewe. Rahma, hii ni historia ya mama na sasa ni yangu. Kila ukurasa unaonyesha tukio linalofuata. Kila neno linaangaza. Hii miwani ina nguvu kubwa, hatuwezi kudanganya Rahma. Lakini lazima nione kila kitu. Hii ndio njia pekee. Baba, naomba neno moja kutoka kwako.
Rahma, huo ni urithi wa mama yako. Umeanza kuonyesha sura za zamani. Unatakiwa kusikiliza moyo wako, maana macho yako ndiyo mlango wako.
Sawa, lakini nategemea sana nguvu zako.
Nguvu gani?
Nafikiri sijui baba kama una nguvu za kichawi. Najua sana.
Wewe umejuaje?
Nilikuona unataka kugongwa na gari kwenye miwani na ukairuka.
Kama ulijua, kwa nini hukuja kuniambia?
Sikukwambia kwa sababu naona una nguvu na unaweza kujisaidia mwenyewe. Hii ulifanya siri.
Kweli wewe umekuwa zaidi ya mama yako.
Naamini baba tutashirikiana. Je, mama yangu alijua?
Alijua na alitaka kuendeleza siri hii bila kuhofia.
Lakini kesho yangu ni nini?
Kesho yako huanza sasa. Kila hatua unayoipiga itakuwa ishara ya urithi huu.
Kivipi?
Kadri siku zinavyozidi kwenda, kila kitu kitakuwa huru na utakuwa unaona zaidi ya unavyoona kwa sasa.
Nikiona sana nitashinda kuokoa.
Ukizidi kuona zaidi, pia kuna nguvu zitaongezeka kwako. Utaanza kuona mabadiliko.
Siku hii itafika, utakuja kunitembelea.
Asante, nimekuja kwako, kuna mambo nataka niyafahamu.
Mambo gani?
Unajua chochote kuhusu miwani ya kichawi?
Hiyo siyo miwani tu, ni macho ya roho wa ukoo wa Wanarugodisha.
Wanarugodisha?
Ndiyo, walijaribu kuficha ukweli wa damu yao, waliufungia ndani ya macho hayo,
Kwa nini yapo kwa Rahma?
kwa sababu yeye ndiye aliyezaliwa na damu mbili, damu ya mwanga na damu ya kivuli. Kwa hiyo miwani imemchagua kutoka kwa mmiliki wa hiyo miwani.
Hivi mmiliki wa miwani ni nani?
Mmiliki wa miwani alikuwa ni mama yake Rahma.
Sawa, sasa nimepata mwanga. Asante, yalikuwa hayo.
Hakuna mengine. Kwa hiyo ulikuja kujua hayo tu.
Nilham, sasa hivi naona kila kitu kilichotokea kabla sijazaliwa.
Unaona nini?
Hii ni historia ya familia yetu. Mama yangu alijua kuhusu miwani na alikuwa anajaribu kulinda wananchi.
Lakini kwa nini alihifadhi hizo siri kwako?
Sijui bado, lakini kuna hatari kubwa, na sasa nipo tayari kuona yote.
Rahma, wewe ni urithi wa mamako, lakini si kila mtu atakuamini.
Najua binadamu ni wagumu kuamini, hasa pale unapomwambia ukweli.
Sasa ni wakati wa mwanga na giza linahitaji kufunguliwa.
Lakini macho yangu yanaona zaidi ya nilivyotaka.
Dada, ulikuwa unatazama kwa muda mrefu sana,
Nimemwona mama jinsi alivyokuwa na nguvu na hofu. Sasa najua kwa kila kitu nilichopokea ni urithi.
lakini ni mzito sana.
Sio mzito ikiwa tutakuwa pamoja.
Mbona mimi sina nguvu yoyote? Nipeni na mimi hata kidogo ya kusumbua mtaani.